Nyinyi ya kwamba maneno ya poti ya Mombasa, wale waliopeleka port operation kule Nairobi, niliwaambia nitarudisha port operation irudi Mombasa County. Saa hii port operation inaendelea hapa Mombasa, na kwa sababu nyinyi ni watu wa bidii, ni watu wa kujitolea, ni watu wa kujituma, sasa ile port imekuwa bora zaidi. From 2022 efficiency ya port imeongezeka. From 2022 capacity ya port imeongezeka. From 2022 ile mizigo ambayo inapitia pale port imeongezeka by about 40% kutoka 1.4 million TEUs mpaka 2 million TEUs. Mimi nataka niseme watu wa Mombasa, pongezi, you have made our port more efficient, you have increased the capacity of our port, you have increased the efficiency and the TEUs na mizigo ile inapitia kwa port ya Mombasa. Na sababu hiyo ndio mimi nimekuja hapa kuwaeleza ya kwamba sasa tumetafuta pesa zaidi ya kupanua poti ya Mombasa. Nitakuja hapa kabla ya Disemba, tukuje tuanzishe rasmi port expansion ya Mombasa. Serikali ya Kenya imetoa shilingi bilioni 40 ya kupanua poti yetu ya Mombasa, ndio ajira zaidi ipatikane na mizigo zaidi iweze kutumia poti yetu as we make the port of Mombasa our logistics hub for Kenya, for the region and for the continent.